Bana, mambo vipi mtazamaji, karibu Dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Mambo ni mazito kweli kweli kunako usajili. Dirisha dogo ndio hilo ambalo linakwenda kufunguliwa tarehe 16 mpaka mwezi wa kwanza tarehe 15 saa 6 kamili litafungwa. Kunani kunako tetesi za usajili? Karibu tukujuze kile ambacho kimetufikia. Kubwa zaidi bwana, tunakwenda kubisha odi na kufungua mlango kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za kuaminika, Karim Kimvuidi ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa sana na mwalimu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu anamhitaji sana mchezaji huyo ambaye kwa sasa yuko Afrika Kusini kwenye timu ya Orlando Pirates. Ndiyo hapo anakipiga. Wekundu wa Msimbazi Simba wanamhitaji. Karibu ujiunge nasi ili uweze kupata taarifa zake za uhakika hapa. Unakwenda pia kusikia ni mchezaji wa aina gani na vipi hasa ambavyo nafasi yake iko vipi, nini hasa ambacho anaweza kakiongeza kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo vipi bro?
Fresh.
Uko vizuri?
Nipo poa.
Katalambula Yusufu, mambo yanakwenda bana.
Naam. Safi.
Karim Kimvuidi ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa sana na kocha Fadlu.
Yes. Yeah.
Kocha Fadlu, kumbuka umepita pale South Africa, kwa hiyo anawajua pia wachezaji wa South pale, lakini huyu ni Mkongomani, anatakiwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes. Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Watu wanataka wamfahamu watazamaji wetu ni mchezaji wa aina gani, na akitua kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba nini hasa ambacho atakwenda kukiongeza?
Jina lake anaitwa Karim Kimvuidi Ntikubika.
Okay.
Huyu ni raia wa Kongo na tarehe 13 mwezi wa 3 ndo alizaliwa mwaka 2002, kwa hivi sasa na umri wa miaka 22.
Yes. Yes, bwana mdogo.
Yes, bado mdogo sana, ana urefu wa futi 5 na inchi 9.
Yeah.
Kwa hivi sasa yupo katika klabu ya Orlando Pirates ambao wana ni unaweza tukasema title contender kwa sasa katika ligi ya PSL, kwa maana ligi ya South Africa.
Yes.
Karim Kimvuidi ni aina ya wachezaji ambao wana uwezo mzuri sana wa kutumia mguu wa kulia, lakini huyu ni midfield kwa maana kiungo mshambuliaji.
Yeah.
Ni mzuri sana akiwa eneo la namba 10, lakini ana uwezo wa kucheza winga ya kulia na winga ya kushoto, ingawaje katika eneo la midfield ndo amekuwa bora zaidi.
Yes.
Timu ambazo amewahi kupita, timu ya kwanza ilikuwa Motema Pembe ya nchini Kongo, lakini unaweza ukajiuliza kwa nini Fadlu anamuhitaji mchezaji huyo.
Yes.
Baada ya kutoka Motema Pembe akaenda Maritzburg ambapo kocha Fadlu alikuwa kocha timu hiyo.
Okay. Alikuwa ni kocha timu hiyo.
Kwa hiyo amewahi kucheza chini yake na kocha Fadlu anajua ubora wake na anajua ni eneo gani ambalo yeye anaweza akamtumia.
Yes. Okay.
Uzuri kocha Fadlu alivyotoka Maritzburg akaenda Orlando Pirates, ambapo baadaye tena Karim Kimvuidi akaenda katika klabu hiyo ya Orlando Pirates.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni aina ya wachezaji ambao anawajua vizuri sana.
Yes. Yeah, okay.
Mfano mzuri ukiangalia barani Ulaya, mchezaji Bolingoli Lukaku katika timu ambayo unamwona Jose Mourinho ama unamwona Antonio Conte, lazima umuone Lukaku kwa sababu ni aina ya walimu ambao wanamhitaji mchezaji kama huyu.
Okay.
Wakati Jose Mourinho anatambulishwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Chelsea, ya Manchester United, alimhitaji Bolingoli Lukaku, Lukaku akaenda.
Yes.
Lakini Jose Mourinho alipoenda AS Roma akamhitaji Lukaku akaenda. The same kwa Antonio Conte, naye alipoenda Napoli, licha ubora aliokuwa nao Victor Osimhen, lakini akamhitaji Lukaku kwa sababu kila mwalimu anakuwa anajua ni mchezaji gani ambaye mimi naweza kuwa naye na akanipa kitu bora zaidi.
Yes.
Lakini pia licha ya Mario Balotelli kusemwa kwa maneno mengi kuwa hana nidhamu na kadhalika, lakini Roberto Mancini umwambie chochote kuhusiana na Mario Balotelli, popote atakapoenda lazima atamuita Mario Balotelli.
Ndio. Balotelli.
Hata timu ya taifa ya Italy wakati yupo alimuita Mario Balotelli.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni aina ya wachezaji ambao kocha Fadlu anamuhitaji.
Yeah.
Kwa hivi sasa ukiangalia katika kikosi cha Simba Sports Club, Jean Charles Ahoua ana namba nzuri sana, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo anavikosa.
Yeah.
Kuna baadhi ya game mwalimu alijaribu kumtumia kama winga ya kushoto na alifanya kitu poa sana. Mfano wa game ya Namungo Alitumika kama winga ya kushoto na aliweza kufunga goli na kutoa assist, lakini akiwa katikati pale kuna baadhi ya maamuzi huwa ana delay wakati ambapo anahitajika kupiga pasi, yeye anaweza akatan akageuka, lakini speed pia imekuwa imekosekana.
Yes.
Kwa hiyo kocha Fadlu bado anaye Elie Mpanzu, lakini pengine anahitaji zaidi Elie Mpanzu kumtumia kama winga. Kwa hiyo kama atampata Karim Kimvuidi Ntikubika, basi atamtumia kama inside 10.
Yeah.
Kwa hiyo na taarifa zilizopo ni kwamba wapo hatua za mwisho kukamilisha dili hilo, kwa sababu kocha Fadlu yeye anajua ni namna gani ambavyo anaweza akamhitaji, na Mohamed Dewji, zipo taarifa kwamba punde anaweza akatua nchini Tanzania ili kuhakikisha dirisha dogo Simba anaenda kufanya vipi.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi kama Simba watafanikiwa kumpata Karim Kimvuidi, kwanza faida mojawapo ambayo atakayoipata, naamini atakuwa mchezaji ambaye ataingia kwenye kikosi kwa muda mfupi, kwa sababu anaenda kukutana na walimu ambao tayari alishawahi kuwa nao, lakini pia anaenda kukutana na mwalimu ambaye anamwamini na anaamini mwalimu atampa muda wa kutosha kuweza kuitumikia klabu, lakini pia ataongeza nguvu katika kikosi cha Simba, lakini pia ataongeza challenge kwa wachezaji ambao waliopo.
Okay.
Unamzungumzia Awesu Awesu pamoja na Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo kama Simba atampata, kwangu mimi atakuwa wamelamba dume. Mengine ambayo yatakuja kutokea labda kama atakuwa na performance nzuri na kadhalika, hayo yanatokea tu kama zilivyo sajili zingine, lakini kwangu mimi ni chaguo zuri sana kwa Simba Sports Club.
Dakika moja tu ya kumalizia kwa Karim ni miongoni mwa wachezaji ambao hawapati namba kwenye timu ya Orlando, si ndio?
Sahihi, yes.
Je, anastahili kusajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama kule anapotoka namba hapati, na tetesi zinasema kwamba asilimia kubwa sana huenda dili lake likatimia. Sasa ni sajili sahihi ikiwa kwenye timu anatokea hapati namba? Msimu huu mzima amecheza mechi mbili, hajafunga goli lolote, ana kadi ya njano moja, hana kadi nyekundu kwenye mechi mbili ambazo amecheza.
Mbili. Sahihi. Sahihi.
Takwimu zake ziko hivyo
Yes. Ukiangalia ligi aliyopo na ligi yetu ya Tanzania ni vitu viwili tofauti.
tofauti. Yes.
Ukienda Orlando Pirates kuna baadhi ya wachezaji wanaweza asicheze msimu mzima, lakini akaja kwetu akawa top, akawa mchezaji bora, akawa mchezaji mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi nikiangalia ubora aliokuwa nao Karim, ana uwezo akaja Simba akaja kuwa bora zaidi.
Yeah. Yes.
Kwa sababu timu ambayo aliyopo, unazungumzia timu ambayo ina wachezaji wengine thamani yao ni bilioni 1, bilioni 2, wanalipwa mishahara mikubwa, na eneo ambalo anacheza pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wako bora sana.
Okay.
Unazungumzia ligi ambayo ina uwezo wa kwenda Brazil ikaenda kuchukua mchezaji Luis Diaz wa Liverpool na Vinicius Junior wa Real Madrid, ilikuwa bado kidogo tu ajiunge na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo unazungumzia ligi ambayo ina uwezo wa kumiliki wachezaji wakubwa.
Ndio.
Lakini pia ipo mifano ya baadhi ya wachezaji ambao huko walipokuwepo walikuwa hawapati nafasi, lakini wakija huku wanakuja kuwa bora zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi siangalii kile ambacho anapitia Karim akiwa Orlando Pirates, lakini naangalia kile ambacho yeye ana uwezo nacho na kile ambacho yeye alikifanya akiwa Motema Pembe, lakini akiwa Maritzburg, lakini pia uwezo wake binafsi. Kwangu mimi naamini atakuja kufanya vizuri zaidi. Kinachomfanya kule akae nje, anacheza ligi ambayo kubwa, ligi ambayo ina wachezaji bora, lakini ligi ambayo pia ina uwezo wa kuchukua wachezaji kutoka eneo lolote lile la Afrika, na si ligi tu, pia hata aina ya timu ambayo yeye anacheza. Kwa hiyo kwangu mimi bado ni mchezaji bora sana na atafanya vizuri sana, labda tu kama game time inabidi apewe ili akip vizuri aweze kuwa bora, kwa sababu hata hapo Simba pia yupo Elie Mpanzu ambaye msimu mzima hachezi mechi yoyote, lakini bado watu wana imani naye na ni kweli akiingia naamini anaweza akafanya kitu bora zaidi.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi, kwa kuangalia uwezo wake ana deserve kuwa Simba, lakini kwa kuangalia hiki ambacho anapitia nje, pengine labda unaweza ukaweka doubt, lakini haina shida sana, kwa sababu pia wapo baadhi ya wachezaji ambao huko walipo walikuwa wachezi, lakini wamekuja nchini Tanzania na wakafanya kilichokuwa bora zaidi.
Sawa, Yusuf Katalambula amezungumza mengi namna hiyo na amepata kueleweka vizuri mno. Jina langu naitwa Cisco. Wakati tunazungumza kwenye hizi tetesi, nguvu kubwa tunaipata kutoka Bati Quality. Ni kampuni bora kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigai na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu. Piga simu nambari ambayo unapata kuiona hapo chini ili uweze kupata bati nzuri kwa gharama nafuu. Na sasa hivi bwana, kwa kuwa ni mwisho wa mwaka kuelekea msimu wa Sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya utapata ofa nyingi sana, mbali na usafiri pamoja na misumari kupata bure, lakini pia utapewa simu ya mkononi kama zawadi endapo tu utanunua bati nyingi kutoka kampuni bora ya Bati Quality. Jina langu naitwa Cisco J. Tunamshukuru pia Brian James kusimama nyuma ya kamera. Itoshe kusema Wailan Linka, masalam.